Hauwezi kwenda mbinguni bila kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni tiketi yako ambayo inakufanya uende wapi? Mbinguni. Kuishi maisha matakatifu ni wewe unaamua mwenyewe kutokea ndani ya moyo wako kwamba nimedhamiria kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo sio kwamba vishawishi havipo, sio kwamba dhambi hazipo au hazina utamu au hazina faida. Zinaweza zikawa na faida, zinaweza zikawa ni tamu, lakini kwa sababu umedhamiria wewe mwenyewe kwamba nataka niende mbinguni na sharti pekee la kwenda mbinguni maisha matakatifu, basi unaamua kutokea ndani kuishi maisha matakatifu. Na wakati mwingine unaweza ukawa unakwazwa, unaumizwa, unatakiwa kujibu hasira yako uionyeshe, lakini ukikumbuka ninao matumaini ya kwenda mbinguni na siwezi kwenda mbinguni nikiwa na maisha ambayo sio matakatifu, unajizuia. Kwa hiyo nguvu ya kujizuia inaletwa na nini? Na matumaini ulionayo ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kuishi maisha matakatifu ni swala hiari yako wewe, au ni swala utayari wako wewe. Manake ukiwa tayari kuishi maisha matakatifu yanawezekana. Usipokuwa tayari itakuwa ni ngumu sana kuishi maisha matakatifu. Ukiona mtu anasema hivi utakatifu ni kazi ngumu sana, ni kwa sababu hajaamua. Ukiamua kuishi maisha matakatifu haitakuwa kazi ngumu kwa sababu umedhamiria, umeamua. Kuna mtu anaweza akawa anafanya kazi ngumu, lakini kwa sababu ameamua kuifanya, kwake yeye haitakuwa ngumu, itakuwa ni ya kawaida tu. Ila yule ambaye amelazimishwa, kwake itakuwa ni ngumu kwa sababu hajadhamiria. Kwa hiyo point ya kwanza ambayo hutakiwi kusahau, maisha matakatifu ndiyo tiketi pekee itakayokupeleka kuishi wapi? Mbinguni milele pamoja na Mungu. Lakini hiyo tiketi haipatikani tu kirahisi, wala haipatikani kanisani, wala haipatikani kwa mtumishi fulani, kwa nabii fulani. Hapana, inapatikana kwa wewe kuamua kuishi maisha matakatifu.
Matakatifu.
Yeah. Jambo la kwanza, je, wajibu wangu mimi ni upi kwenye kuishi maisha matakatifu? Lakini cha pili, wajibu wa Mungu ni upi kwenye kwangu mimi kuyaishi maisha matakatifu? Tukasema wajibu wangu mimi cha kwanza ni kufanyaje? Ni kuamua. Huo ndio wajibu wangu. Kwa mimi naamua. Na ndio maana siku ile unaokoka unasema anasema tu nampokea Bwana Yesu moyoni mwangu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo shetani sikutaki tena, wewe na kazi zako zote. Umeamua wewe. Vinasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kwamba alikufa na kufufuka utaokoka. Usipoamua kukiri, wokovu kwako hakuna. Kwa point ya kwanza, wajibu wako wewe ni kufanyaje? Unaamua. Wajibu wa Mungu ni upi? Mungu anakusaidia kushinda dhambi. Niambieni, niko kwenye uzinzi huu hapa, nataka kuzini, Mungu atakuja kunitoa pale? Hawezi kuja kunitoa. Ila kuna msaada ambao Mungu ananipa. Na huo msaada unaitwa nini? Neema. Hii neema inakujaje? Inakuja kwa sauti ya ndani, inakukumbusha kwamba unachotaka kukifanya sio sahihi. Mungu hatatumia bulldozer kukutoa pale, au hatatumia trekta kukutoa pale, au hatatumia nguvu fulani. Unashangaa tu unataka kufanya dhambi alafu unashangaa unavutwa hivi, unataka kwenda kuiba unashangaa miguu inashikwa. Hapana. Mungu anajua kwa mtu ambaye ameamua kuishi maisha matakatifu, nitakachoweza kumpatia kinamtosha kuyaishi, kinaitwa neema. Na hiyo neema inakuja kwa njia ya sauti. Unasikia sauti ikikwambiaje? Hiki ni uongo, hiki ni dhambi, hiki hatakiwi kufanya. Ile sauti ndio inaitwa nini? Neema. Kwa hiyo wajibu wako wa kwanza unaamua. Wajibu wa Mungu anakupa nini? Sauti yake. Ili unapojisahau sauti yake ikujilie, kwambieje? Hiki unachotaka kukifanya ni nini? Ni dhambi. Kuna mtu mmoja aliwahi kukwazwa na mke wake, akapata hasira sana, anataka kumpiga, na ni mtumishi wa Mungu. Na of course mke ndo alikuwa na matatizo. Mtumishi wa Mungu anapambana kujenga kanisa. Sasa kuna timu imekuja ya wanachuo, wamekuja field pale, wakaona kuna uhitaji pale kanisani. Kwa hiyo wakachangana wale watu ili wanunue huo uhitaji pale kanisani. Sasa kiongozi wao akaomba kuonana na mtumishi amueleze hilo jambo. Kwa hiyo yule kiongozi akaenda kuonana na mtumishi baada ya ibada. Wakatumia muda mrefu kwenye kuongea. Kwa sababu ilikuwa ni kanisa la kijijini, mwanamke alikuwa hajazoea kuona mtumishi anakaa muda mrefu na mdada. Akawaza, huyu mtumishi ana nini cha kufanya? Wiki iliyopita wamekaa, kumbe walikaa kupanga budget na kila kitu. Wiki ya pili alikuwa anampa ripoti. Mwanamke akanuna. Alivyonuna, alivyorudi nyumbani, mume amerudi, hajampokea Biblia, hajamwandalia hata maji, hajafanya chochote. Mwanaume akajisikia vibaya, akamuuliza mke wangu kuna shida gani? Akaambia wiki iliyopita umekaa na wale wageni muda mrefu kweli. Wiki hii tena umekaa muda mrefu kweli. Mbona sijawahi kuona mkiana mwingine yoyote pale? Kuna kiongozi wa kanisa pale, hujawahi kukaa naye muda mrefu. Kuna fulani, mbona umekaa naye muda mrefu? Kwa nini? Una jambo gani?
Yule mwanamume akavumilia, akamuelewesha, akavumilia, wakaleta ile kitu. Ilikuwa ni madhabahu. Walikuwa wanatumia madhabahu tu ya mbao. Kwa hiyo akaamua kutengeneza madhabahu fulani ambayo itaendana na mazingira ya kule kijijini, wakaleta pale. Aliporudi kanisani, mtumishi akawa amefurahi madhabahuni pale, akawapongeza kweli kweli. Unajua watumishi tukifanywa kitu tuna namna yetu ya kufurahi. Kwa kama mimi hapa niko nalichuma ili, alafu uguso uniletee madhabahu ya 600,000, 500,000 nzuri ya kioo umeniletea. Nadhani nitakutazama tu. Kwa mtumishi naye akajikuta ameonyesha ile appreciation, akafundisha afu akasema mbarikiwe sana, Mungu awasaidie kwenye masomo yenu, mkimaliza tu shule mpate kazi na kila kitu. Kwa hiyo alirudi nyumbani, mtumishi ikawa ni ndo hadithi muda wote. Ale madhabahu ni nzuri, yani huwezi amini, natamani Jumapili ifike haraka. Mwanamke akamwambia, yani nilikuwa nasubiri tu. Akaanza kumuongelesha mchungaji kwa hasira, anataka kumpiga kofi. Amenyanyua hivi anataka kumpiga kofi. Sauti ikamwambia, mikono hiyo hiyo unaonyanyua umpige mkeo ndio hiyo hiyo unaonyanyua kuombea watu. Sasa angalia, ni kitendo cha sekunde. Mwanamke amemkwaza pabaya, anataka kumpiga kofi. Sauti kamjia akamwambia, mikono hiyo, the same hand, mikono hiyo ambayo unataka kumpiga nayo mkeo ndio hiyo hiyo ambayo Mungu pia anaitumia kubariki na kuponya watu. Jamaa ana hasira zake zote, akashika mkono, akaona zile hizi hasira azipeleke wapi, akamkumbatia kwa nguvu, akamwambia nakupenda. Yaani ile hasira aliyokuwa nayo akaamua kumalizia kwenye kutangaza nini? Upendo. Pale amemshinda nani? Amemshinda nani? Shetani. Waza angempiga mkewe. Na tari, na Mungu alivyohakikisha kuambia kitu kwamba hiki ni dhambi, na ukikifanya utaoteswa na hicho kitu kitakuumiza, una raha. Mimi Dennis, mimi nawaambiaga mimi ni mtu pekee ambaye sioni aibu kuja mbele yenu kusema mimi nimeishi kukosea na utumishi wangu. Hata juzi niliwaambia hapa. Sasa mimi sioni aibu kuambia, si ushuhuda, si yale ambayo Mungu amenitendea, si ndio? Mimi nimewahi kufanya uasherati, sio uzinzi. Uzinzi baada ya ndoa. Uasherati nikiwa mtumishi, nimeshawahi. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Nimefanya miaka yangu ya utoto. Si ndio? Sijawahi kufurahia baada ya hapo. Nasikia maumivu, natamani kujipiga nyundo, najisikia maumivu ya hatari. Najiuliza watu wanaenjoyje? Nakaa miezi 6 sirudii yale maumivu nikiyakumbuka. Lakini siku tena ikitokea ukifanya tena. Umepiga magoti, Mungu Baba. Unaishia tu unanyanyuka. Huna raha. Huna raha kwa mtu yote mwenye Mungu ndani. Kwa nini? Neema, sauti. Mwenzako anafanya akitoka hapa anasimulia. I say, fulani nimemnyosha. Dada fulani nimemnyosha, anasimulia wenzake. Si unajua vijana wa vijiweni. Kwa fulani nimeshapita pale na nafurahia. Wewe mwenye neema, nini kinatokea? Unaumia, huna raha. Kwa nini? Neema. Kwa tujifunza kwa habari ya wajibu wa kwako kwenye kuishi maisha matakatifu na wajibu wa Mungu kwenye kuishi maisha matakatifu. Lakini tukasema hivi, hakuna mbingu bila nini? Utakatifu. Na bila sema kwenye kitabu, tukasoma kitabu cha Waebrania kinasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na nini? Na amani na watu wote. Alafu na nini tena? Na huo utakatifu ambao pasipo huo hamwezi kumuona nani? Mungu. Kwa hiyo tukasema hivi, kuwa na amani na watu wote kunatafutwa. Lakini pia utakatifu nao unafanyaje? Unatafutwa. Huwezi kuutafuta utakatifu kama hujaamua. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii. Bidii ni nini? Fanya zaidi ya kawaida. Kwa hiyo tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Maana yake makwazo haya hapa. Lakini bidii inaniambiaje? Nitafute kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo unajizuia kwa sababu unatakiwa nitafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Alafu anasema hivi, sio tu uishie kutafuta kuwa na amani, na huo utakatifu pia utafute, kwa sababu pasipo huo utakatifu haiwezekani kumuona nani? Mungu. Maisha yetu hapa duniani tumeokoka, tunajizuia na kila tabia mbaya, sio kwa sababu tunataka tusifiwe na watu, hapana. Ni kwa sababu tunataka tujihakikishie kuwepo tena baada ya maisha haya, tuwepo kuishi milele. Kwa hiyo tumaini letu sote ni kwenda kuishi milele. Sasa hatuwezi kuishi milele katika mji ule udumuo tukiwa na dhambi. Kwa lazima tujikane, lazima tujitafutie utakatifu sisi wenyewe. Utakatifu ni nini? Kuishi yale yote yanayompendeza Mungu. Sasa huwezi kuishi yale yote yanayompendeza Mungu kama huyajui. Lazima uwe na neno la Mungu ulisome. Neno la Mungu likwambia ni muongozo, ni dira, ni ramani kwamba hivi Mungu yeye anasemaje. Yale ambayo kwenye neno la Mungu hayapo, Roho wa Mungu ndani yako atakwambia. Si ndio? Si ndio? Kwenye Biblia hamna sehemu nasema hivi, ukitongozwa na mtu usiyempenda mtukane. Kwenye Biblia hamna. Si ndio? Hamna. Lakini pia kwenye Biblia hamna sehemu nasema hivi, Kama mtu amekutongoza ukamkataa, ukimtukana ni dhambi. Kwa Biblia hilo neno halipo. Yaani linalokuambia mtukane halipo, linalokuambia usimtukane halipo. Lakini Roho wa Mungu ndani yako atakwambia ni kweli hutaki ukaka, lakini utakapotoa kauli chafu, hata kama yeye ndio sababu, yeye atahesabiwa kivyake, lakini na wewe unahesabiwa kivyako. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu unataka kwenda mbinguni, kaka, nimesema sikutaki. Nimesema sikutaki mbwa wewe. Hii mbwa imekujaje? Manake ukitukana tu tayari mbele za Mungu, Mungu aseme hivi amesababishiwa. Hapana. Kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Hamsomi maandiko. Kwa hiyo usingeweza kusema mbwa wewe kama uko ndani haipo. Hivi jamani, tusi jipya utalitoaje wakati uko ndani halipo? Inawezekana? Yaani kwa mfano kama mimi hapa ndio eti nimekwazwa na sijawahi kutukana na sina matusi ndani yangu, alafu nijikute nimetukana. Unajua maana yake nini? Yapo huko ndani, ila alikuwa hajapata kibali kutoka. Nimeapa kibali siku hiyo. Nilikwambia kazi ya upako ni kukuza tabia iliyoko ndani ya nani? Ya mtu. Nikikwambia upako ukija, kama ulikuwa mzinzi, kama ulikuwa mzinzi, upako ukija hautakusaidia kuacha uzinzi. Upako unafanyaje? Unakuza. Kazi ya upako ni kukuza kila tabia iliyoko ndani. Ndio kazi ya upako. Na ndio maana unaweza kushangaa mtumishi ni mtumishi wa Mungu na anampenda Mungu. Wewe unamwona anampenda Mungu, lakini uongo haachi. Kwa sababu gani? Kabla hajaamua kuacha uongo, hajaamua kuacha uongo, upako umekuja. Kwa upako ulipokuja ulikutana na hiyo tabia ndani ya huyo mtu. Mtumishi ni kweli anampenda Mungu na anamaanisha, lakini jamani tamaa anayo haikauki kwake. Kwa sababu gani? Kabla hajashinda hiyo hali, upako umefanyaje? Umekuja. Upako ukija unafanyaje? Una boost hiyo tabia. Na nikwambie hivi, sio kwamba upako unamsaidia kufanya uzinzi. Hapana. Sio kwamba upako unamsaidia kufanya dhambi. Hapana. Kinachotokea, upako ukija unamkuta yule mtu ana nini ndani? Ana hiki na hiki. Upako unakuza kilichopo. Kwa hiyo shida sio upako, shida ni wewe. Ukikiacha upako haukikuzi. Mtu anasema hivi, mtumishi, mimi nimeokoka kusema ukweli, lakini naongea ukweli mbele za Mungu, siwezi kabisa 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 kuacha kunywa pombe. Siwezi. Siwezi, yani natamani, siwezi kuacha kunywa pombe, siwezi. Unajua kwa sababu gani? Aliokoka kabla hajaishinda hiyo tabia na kuitoa ndani yake isiwepo, upako ukaja. Upako ulipokuja umefanyaje? Umechochea. Kwa hiyo alikuwa anakunywa moja, sasa anapiga mbili. Amen. Ndio maana unatakiwa kabla hujaanza kuingia kwenye utumishi, jitahidi ushinde kila tabia mbaya ambayo unajua hii Mungu haipendi. Jitahidi, jitahidi kabla. Yaani usiwe mwepesi kuomba tu, Mungu Baba, naomba unipe nguvu zako ngafanye miujiza. Nguvu ikija inakuta kuna kauzizi kanaongezeka. Nguvu ikija inakuta kuna kauongo kanaongezeka. Nguvu ikija kuna kawizi kanaongezeka. Unaona watumishi ambao wanakula hela za watu, wanaopiga hela kwenye huduma huko. Si unaona wale watumishi ambao wanachukua hela kwenye huduma, si unawajua? Ukitaka kuona nabii 50,000. Unadhani ni jambo jipya? Asingekuwa kwa Mungu angekuwa dalali. Madalali ndio wana tabia kuongeza bidhaa za vitu. Kitu kinauzwa hii inauzwa 10,000, dalali anakuambia 10,000 na ngapi? 15. Kwa maana yake ni kwamba yule naye ameingia kwa Mungu na hiyo tabia. Kwa hiyo inakuzwa tu. Mbona mimi sijawahi kujisikia? Yaani sijawahi kujisikia hata kidogo. Hebu nikoja nipige 10,000 hapa. Mbona mimi sijawahi kujisikia? Kuna watu wanahudumia mtandaoni huko vitu makubwa. Mtumishi anakuambia tumezoea kuonana na nabii 200,000. Mimi sina hiyo hela. Wewe nitafanyia shilingi ngapi? Hebu waza. Mtu kama unaweza ukamwambia tu, mimi nitakufanyia 50,000. Kwa sababu hata 10,000 hujawahi. Usahau wiki ni muhimu sana. Nakwambia hivi. Maisha matakatifu ni safari ambayo unaianza na inakuwa nyepesi au ngumu kulingana na maandalizi ulioanza nayo au kulingana na msingi ulioujenga. Sawa eh? Kwa hiyo kama wokovu wako ulikuwa kwa sababu unataka vitu kwa Mungu, maisha yako ya wokovu yatakuwa ni magumu tu, kwa sababu umekuja kwa Yesu ili upate vitu. Unaelewa vizuri? Kama uliokoka ili kwa sababu ulishuhudiwa, ukiokoka Mungu anakupa ndoa nzuri, ukiokoka Mungu anakupa ndoa yenye amani, Mungu anakupa fedha, Mungu anakupa kazi, Mungu anakupa mume, alafu ukaokoka ukavikosa hivi vitu, maisha yako ya wokovu yatakuwa ni magumu sana, kwa sababu msingi haukuwa kwa Mungu, ulikuwa kwa vitu atoavyo Mungu. Umeelewa vizuri? Kwa maisha yako ya wokovu yatakuwa mazuri na yenye kufurahisha kama msingi wako ulikuwa nimeokoka nikaishi milele pamoja na Kristo Yesu. Huo ndo msingi. Yaani nimeokoka kwa sababu hiyo. Kwa sifanyi uasherati kwa sababu nataka niende mbinguni nikaishi milele. Sifanyi jambo lolote baya kwa sababu nataka niende mbinguni nikaishi milele. Hiyo ndio inatakiwa iwe namba yako moja kwenye maisha yako. Hizi baraka zingine ambazo ni za mwenye haki tuliziongelea juzi kwamba usiwe kuponywa, utakuwa kwenye gari, ajali ikitokea Mungu atakuhifadhi. Hizi ni ofa katika nini? Katika wokovu. Kwa kuna ofa katika wokovu wapo hapa duniani. Alafu kuna ile lengo kuu. Kwa hiyo mtu akikuuliza lengo kuu, kwa nini umeokoka ni nini? Unamwambiaje? Nataka niishi milele pamoja na nani? Na Kristo. Hiyo ndio lengo kuu. Yaani hamna mtu ambaye anaishi maisha ya amani aliyeokoka apate fedha. Kwa sababu siku fedha ikikosekana, wokovu hauna maana tena. Si ndio? Kwa lazima nawe ujiulize, hivi mimi nimeokoka ili niende wapi? Na hamna sababu kujidanganya. Yaani kujidanganya kwangu umeokoka, nikakuona Roda ameokoka yuko vizuri. Ah, vizuri. Alafu deep down mwenyewe unajua moyoni mwako kuna madudu unayafanya. Unajidanganya. Kwa sababu mwisho wa siku mimi sitakuwa na wewe kwenye safari yako mbinguni. Si ndio?
Amen.
Kwa kwenye safari yako kwenda mbinguni, hiyo ni ya kwako wewe. Kwa hiyo ukizuga huku umeokoka, unakuja tunaimba pamoja hapa, tunashangilia. Lakini ukitoka kwetu hapa, una tabia ambazo unazifanya, una vitu ambavyo unavifanya ambavyo vimpendezi Mungu. Ukweli ni kwamba humdanganyi mimi. Hujidanganyi mimi, ni wewe mwenyewe. Kwa sababu mwisho wa siku mimi naondoka kivyangu na wewe unaondoka kivyako. Alafu siku ya kutoa ripoti unatoa kivyako. Kwa lazima tujiulize, kwa nini sasa niende kanisani niseme nimeokoka, lakini nikiwa peke yangu kuna vitu navifanya ambavyo ni viovu? Kwa nini udanganye? Bora tu kae nyumbani ijulikane moja kwamba wewe hujaokokaga, wewe ni mtu wa kawaida na hautalaumiwa. Si ndio? Yaani eti kwa mfano mimi nakutana na wewe barabarani, wewe mbona huji kanisani? Ah, nabii mimi nimerudi nyuma. Kama mtumishi wa Mungu atakwambia tu kwa nini? Ah, nimeona nitakutia tu moyo. Hamna hivi na hivi. Lakini ukweli ni kwamba ni kwa faida yako. Wote ambao unaona hawako serious kwa Mungu hawamkomoi mtumishi. Huwezi kumkomoa mtumishi kwa kutokuwa serious kanisani. Mtumishi hakomoleki hata kidogo. Kwa mtumishi ambaye anategemea sadaka yako, utakuwa umemkomoa kwenye eneo hilo. Lakini kwa mtumishi wa aina yangu ambaye I don't look what you have, siangalii ulicho nacho, wala hata chembe, hata 1% ya moyo wangu hauangalii ulicho nacho wewe. Siwezi kuumizwa na wewe kutoka kanisani. Yaani kwamba nimefilisika, nitaumia kwa sababu najua unaupoteza ufalme. Hicho tu. Sawa sawa na wewe ukimwambia mwanao hii tabia ni mbaya, acha, afu haachi. Kuna kauli ya mwisho mnamalizaga wazazi. Unasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na mimi nitasemaje? Nimekuambia uache dhambi kama mtumishi wa Mungu. Hutaki unisikia? Haya, mimi nimekuacha. Na utakuwa wa kwanza. Paulo anasema sijui nani na Iskanda nimewaacha, shetani awafundishe. Hebu imagine mpaka unakabidhiwa kwa shetani akufundishe. Sio mchezo. Yaani shetani akufundishe, yaani maana yake wachungaji wamekukemea, hutaki kusikia. Walimu hutaki kusikia. Ndugu hutaki kusikia. Shetani anakabidhiwa wewe. Kila dhambi mpya, wewe ndo tester. Wewe ndo tester. Yaani shetani anataka kuleta dhambi mpya, anakuletea kwanza wewe. Unaionaje hii? Niliwaambia juzi kwamba jamaa aliyelala na wanawake zaidi ya mmoja, sio kwamba yaani kwamba ilitokea tu asubuhi ameamua. Amefanya kila kitu akaona mbona kama siridhiki. Hebu ngoja niongeze wawili. Mmoja lala huku mwingine lala huku. Mbona kama siridhiki? Ongeza wengine. Mbona kama siridhiki? Hao ndo matesta. Hii kwa hiyo sasa hivi kuna dhambi mpya. Dhambi gani? Ya kujifanya nimeokoka, kumbe sijaokoka ili niende nikaribu wadada wa makanisani kwa vijana. Kwa hiyo anakuja hapa nimpiga kinanda nini, lakini lengo lake huku ndani anatafuta mwanamke. Kwa hiyo anakuja hapa anapiga kinanda, mnaona jamani mtumishi yuko vizuri. Kumbe ni tester. Anakuja hapa, hebu ngoja niangalie mabinti pale wamesimama. Baada ya ibada fulani naomba namba yako. Akifika nyumbani, ni dada ulikuwa unaimba pale, moyo wangu kwatu. Tester. Na wewe unasema tu hata mimi ulipokuwa unapiga nilikuwa na enjoy. Ah, tayari alishakutest, anajua ndivyo ulivyo. Puuzi mtupu. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mungu angekuwa anajua sio rahisi kuwa watakatifu, sisi kuwa watakatifu, asingeruhusu haya yaandikwe kwetu kwamba kama yeye alivyotuita sisi alivyo mtakatifu, nasi inatupasa kuwa watakatifu. Sio tu watakatifu, katika mienendo yetu yote. Tukasema kwa hiyo kwenye namna ya kufanya biashara utakatifu utaangaliwa, haudhulumu mtu. Kwenye namna ya kuendesha mahusiano utakatifu utaangaliwa, hamna sehemu ambako umeruhusu shetani kuingia hapo. Katika namna ya kuendesha ndoa kuna point itaangaliwa, hamna mlango wa dhambi hapo. Kwa hiyo katika mwenendo wenu wote tuwe nini? Watakatifu. Kwa kwanza unavyobageni biashara zako, unavyojibishana na watu, unavyokuwa na watu, Unavyofanya maisha yako na watu, unaangaliwa na Mungu. Kuna malaika ambao wana kazi ya kuangalia maisha yako yanaendaje. Mungu hawezi kukufuatilia kile unapoenda. Mungu yuko busy na mambo yake mengine. Lakini Roho wa Mungu yupo, anashuhudia. Malaika wapo, wanashuhudia. Kwa anavyosema muwe watakatifu katika mienendo yenu yote. Wewe na uhakika kuna kinachokuchunguza. Kuna wakati ambao mimi sipo, sioni jinsi unavyofanya maisha yako. Kuna wakati ambao najibu watu, mimi siko hapo kukukemea kwamba hiyo ni dhambi, lakini Roho wa Mungu yuko hapo, neema ya Mungu yuko hapo, malaika wako hapo, wanaangalia unafanyaje maisha yako. Kwa kwenye kila mwenendo wako uhakikishe jambo hili. Kwenye kila mwenendo wako kuna entities, kuna viumbe vya rohoni, spiritual being ambao viko hapo kukuangalia na kurekodi kila kitu. Kwa hiyo ukiwa unafanya dhambi yoyote, niamini mimi, Roho wa Mungu anaona pale na ripoti inaenda. Niliwahi kuzungumza hapa siku moja kwamba hivi kitokea leo screen nawekwa hapo, afu Mungu akasema hivi, hebu tuanze kuonyesha maisha mtu mmoja mmoja. Nikasema utakuwa tayari maisha yako tuyaone hapa kwenye screen kwamba wiki hii umeishiishije. Hatufichi kitu, tunataka tuone kila kitu unachokifanya, kila kitu. Ukiwa peke yako, chochote unachokifanya tuone hapo. Utakuwa tayari? Utakuwa tayari? Sio wote tutakuwa tayari. Kuna wengine atasema hivi, bwana sawa tu, kwa sababu akifumba macho, nimekosea wapi? Sijakosea. Ah, okay. Kwa hiyo sehemu ya aibu ni wapi? Nikiwa naoga, nikiwa navaa. Ndio sehemu za aibu. Kwingine kote nilikuwa tu sawa. Kuna mwingine nilivyokuwa na chati pale upuuzi. Hey. Atasema jamani mimi hapana. Siku nyingine nikatoa mfano, nikasema kama Mungu akikaa hapa mbele hivi, alafu akasema njoni moja mmoja mpate hukumu yenu. Alafu kashangaa mimi nabii Dennis ambaye unaniamini na unakuja kunisikiliza nikikupa hizi hekima za kimungu. Nafika kwa Mungu, Mungu ananiambia hauna maelezo, wewe ni kushoto motoni. Kuna mwingine huko nyuma atasema baba, kama nabii yuko motoni, sina haja kupoteza muda. Wewe mimi naenda zangu tu huko, hamna namna yoyote. Kuwa mtu ambaye utakatifu wako haupimwi kwa sababu nabii ni mtakatifu. Kuwa mtu ambaye utakatifu wako wewe unajitosheleza. Yaani wewe mwenyewe, yaani mimi nikiwa mdhambi isikufanye wewe useme hivi basi hata mimi ni mdhambi. Mimi nikiwa mdhambi useme ni yeye, ila mimi nina uhakika na nani? Na maisha yangu mbele za Mungu. Si ndio? Tusijionyeshe kwa watumishi kwamba sisi ni watakatifu, haitasaidia kitu. Tujionyeshe mbele za nani? Mbele za Mungu. Mimi nawaambia kila siku, makanisa yote ambayo mnayaona huko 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 yote, sidhani kama kuna mtu ambaye amedhamiria kutoka moyoni kwamba mimi naenda pale nipewe hekima namna ambavyo nitaweza kuishi maisha matakatifu niende mbinguni. Wengi wanataka baraka, wanataka biashara zao ziende vizuri, ndoa zao ziende vizuri, maisha yao yaende vizuri. Do you know, Mungu anatuona sisi watumishi wake mpaka ndani ya mioyo yetu. Kuna mtu anatamani kanisa lijae, sio kwa sababu anataka watu waende mbinguni, hapana. Kuna mtu anataka kanisa lijae, lengo hasa ni ili kikapu cha sadaka kiongezeke. Hiyo ndio nia yake ya ndani. Siku hizi wameleta msemo mpya unaitwa maokoto. Kuna watu nyinyi mmeona kwamba hii Biblia ni ya watumishi. Nyinyi kuisoma hii ni kinyume na sheria. Ukiisoma unakuwa huru, nanyi mtaifahamu kweli, nayo itawaweka huru. Niulize swali moja. Mungu hajui kama una wazazi? Anajua. Mungu hajui kama una ukoo? Mungu hajui kama kwenye ukoo wako ulikuwa na mizimu, mababa na mabibi? Alikuwa hajui? Mungu alikuwa hajui? Leo hii mtumishi anakuja kukwambia hivi, nakufundisha namna ya kutoka kwenye mizimu ya wazee. Wewe mchungaji una wazee huna? Unao, si ndio? Kwa mchungaji na wewe una wazee. Kwa hiyo una mizimu ya wazee. Nani ambaye amekutoa kwenye mizimu ya wazee? Nani aliyekutoa? Nani aliyekutoa? Uliifahamu kweli kweli kakuweka huru, ndio? Kwa nini mimi kunitoa kwenye mizimu ya wazee unaniambia nitoe sadaka? Kwa nini? Na hii sadaka inaenda kwa nani? Kwa mtumishi. Mtumishi akiipiga umetoka kwenye mizimu ya wazee. Ni Jumapili hii. Jumapili ijayo anakuambia ukombozi wa kifamilia. Ukombozi wa kifamilia. Wiki iliyopita umenipiga ukombozi wa wazee, namna ya kuiacha miungu ya wazee. Leo tena ukombozi wa familia. Ipi tena? Wakati tushasafisha mizizi kule, huku juu inabidi pawe pazuri. Unapigwa hiyo vizuri, unatoka. Wiki ijayo unaambiwa namna ya kuiosha nyota yako. Hey, nyota imechafuka saa ngapi? Yote haya yanalenga nini? Sema maokoto. Kwa sababu mafundisho haya yote mwisho wa siku yatakutaka ufanyeje? Utoe.
Kwa nini sikufundishe tu ukweli kwamba wewe umeshakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Sasa ili ya kule yasikufuatilie wewe, mfumo ni huu hapa: ishi maisha matakatifu, toa kwa upendo, sio toa kwa sababu ujikomboe. Mungu anaweza, yani unaweza kumnunua Mungu kwa hela. Huwezi kumnunua Mungu kwa hela. Eti shetani amekushikilia, ila ukitoa 100,000 na kuachia, inawezekana? Mimi nina roho ya uzinzi, sipiti na sketi, kila mtu analala naye, alafu niambie hivi, ili utoke kwenye tabia, toa sadaka. Kwa maana yake ni kwamba namhonga shetani ili atoe roho yake ya uzinzi ndani yangu. Inawezekana? Maokoto. Maokoto. Injili ni uweza uletao wokovu. Basi. Kwa injili yote ambayo hailengi kuleta wokovu sio injili, ni story. Alafu na nyinyi mmekuwa wavivu mno, mno, mmekuwa wavivu, hamsomi neno la Mungu. Warumi 6:2. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hili ni swali, si ndio? Tuseme nini basi? Neema ya Mungu ipo haipo? Ipo. Kama neema ya Mungu ipo, je, inatupa uhalali wa kufanya dhambi? Kwa sababu neema ipo inayotuambia hiki ni dhambi, hiki ni dhambi, hiki ni dhambi. Sasa kwa hiyo tukifanya dhambi sana, maana yake neema itaongezeka sana. Kwa sababu kama ningetaka kufanya jambo fulani, neema hunijia kwa njia ya sauti na kuniambiaje? Dhambi, dhambi, dhambi. Lakini haishii hapo. Hata nikitokea nimetenda hiyo dhambi, bado napata nafasi ya kwenda kutubu, si ndio? Kwa sababu ya uwepo wa neema. Swali langu ni hili, je, tuendelee kufanya dhambi kwa wingi kwa sababu neema nayo izidi kuwa nyingi? Tufanye hivyo? Soma 2, nasemaje? Hasha. Hasha maana yake ni nini? Hapana. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Paulo anauliza swali, sisi tumeshaifia dhambi. Tumeifiaje dhambi? Nitakwambia, dhambi haipeleki watu wapi? Motoni. Dhambi haitakupeleka wewe motoni hata siku hii. Kwa sababu dhambi ambayo unatakiwa ikupeleke motoni, Yesu ameshaifia, ameshalipia gharama. Kwa dhambi kwako wewe haina nguvu yoyote. Kitakachokufanya uende motoni wewe ni nini? Ukosefu wa nini? Wa utiifu. Kwa kuwa Yesu ameifia dhambi na amesema usiiguse, alafu wewe ukaigusa. Kwa hiyo unaenda motoni sio kwa sababu ya dhambi, ila kwa sababu umekosa kutii ulichokatazwa kukifanya na nani? Na Yesu. Nikakupa mfano nikwambia hivi, kama hiki kitu hapa kinanuka, Yesu akaja akakipiga spray akasema hakitanuka tena, ila usikiguse. Wewe ukienda kukigusa kitanuka. Hakinuki kwa sababu kinanuka, kinanuka kwa sababu umekigusa, lakini mwanzoni kilikuwa kimeshatibiwa. Umeelewa vizuri? Kwa dhambi imeshauliwa nguvu yake na Yesu. Na ndio maana una uwezo wa kuikwepa, una uwezo wa kuiacha, una uwezo wa kuikataa. Ukimwamini una uwezo wa kuishi bila dhambi, kwa kuwa ameshaiua nini? Nguvu ya dhambi. Lakini kitakachokupeleka motoni wewe ni ukosefu wa kutii. Amekwambia usiseme uongo, wewe unasema uongo. Kwa hiyo unasema uongo, maana yake umevunja kanuni ya kutii. Aliyeifia dhambi ameweka utaratibu wake kwamba hii dhambi nimeishinda na sitaki uirudie, sitaki uifanye. Dhambi ya uzinzi sitaki uirudie, dhambi ya uongo sitaki uirudie, dhambi ya wizi sitaki uifanye. Wewe sasa umeokoka, alafu unaiendea, umekosa nini? Utii. Amen.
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 Kwa kumbe uzinzi haupeleki watu motoni wale waliookoka, kwa sababu tayari wako chini ya nini? Ya neema. Ila kinachofanya waende motoni ni nini? Wamekosa kutii. Kwa kila muda ukienda mbele za Mungu kuomba, kama kuna kitu cha kumuomba Mungu akusaidie ni kitu kimoja tu, Roho yake Mtakatifu asiondoke kwako. Kwa nini? Akiondoka kwako ni rahisi kufanya dhambi na usijue. Lakini akiwepo ndani yako, kila ukiisogelea dhambi anakuambia mapema, hiki acha, hiki sio sawa, hiki ni dhambi, hiki ni dhambi, hiki ni dhambi, hiki ni dhambi. Unajikuta unakwepa vitu vingi kwa sababu ya msaada nani? Wa Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa je, tutende dhambi kwa sababu neema ipo? Anasema hapana, sisi tumekwisha kuifia dhambi. Kwa nini basi kuendelea kuishi katika dhambi? Point yake nini nitakwambia. Sasa hapo nitazame. Yesu alipokufa alienda kuzimu, akakutana na shetani, akamnyang'anya shetani nini? Funguo za mamlaka. Maana shetani pale alipo hana mamlaka yoyote, ameshanyang'anywa funguo, hana. Alafu Yesu alipozikwa pale akasema imekwisha. Na wewe ukiamini huyu Yesu unabatizwa. Kwa hiyo ukibatizwa kwenye maji mengi, kitendo Cha kuzamishwa kwenye maji mengi na kuibuliwa, tafsiri yake kiroho, umekufa pamoja na Kristo na umefufuka pamoja na nani? Na Kristo. Unapozamishwa kwenye maji mengi pale unakufa, si ndio? Ukiibuliwa unafufuka. Kwa hiyo umekufa pamoja na Kristo na wewe umeifia dhambi. Unaibuliwa ukiwa huna tena dhambi. Kwa hiyo kuirudilia dhambi umekosa utii. Umekosa utii. Raha ya kuishi maisha matakatifu, unapata ujasiri wa kumwendea Mungu hata kama kuna tatizo kubwa mbele yako. Ukipiga magoti ukisema, Baba, katika jina la Yesu, hili jambo liondoke mbele yangu, una ujasiri, huna hata kizuizi, huna hofu. Kuna mgonjwa mahali, huogopi. Sasa hivi kuna tabia mapepo wanayo ya kuaibisha watumishi. Mapepo wameamua waje na staili mpya. Pepo ukiliamrisha chochote linafanya. Kwa mfano ukimwambia njoo hapa, linakuja. Ukifanyia hivi linaenda. Ukifanyia hivi linaenda. Wewe mtumishi unasemaje? Ah, nina upako. Ukifanya hivi kule kule aliko anadondoka. Wewe mtumishi unajionaje? Ah, nina upako. Da. Ukichukua kitambaa kama hiki, ukimpatia mtu hivi, chali, anadondoka. Mtumishi unajionaje? Unajionaje? Na upako. Si ndio? Unajisifia na upako. Unajua kinachotokea ni nini? Ni shetani anachokifanya. Unajua anafanyaje? Anakutia moyo ujione uko sawa. Yaani kama ulikuwa na uzinzi, alafu umefanya vitu kama vimetokea, utasema hivi, ah, ni pamoja na uzinzi wangu lakini nguvu ya Mungu bado ipo. Si ndio? Hivyo unaelewa? Yaani pamoja na uzinzi wangu lakini kumbe upako bado upo. Mbona niliweka mikono juu ya wagonjwa, mbona walipata afya? Kumbe ni shetani anakupumbaza wewe ili uone ni sawa kuishi dhambini, ni sawa kuendelea na matendo yako mabaya, eti kwa sababu naombea watu napona. Yesu anasema hivi, watakuja kwangu watasemaje? Mbona tulikemea mapepo na alitoka? Mbona tuliombea wagonjwa na alipona? Yesu anasema sikuwajua, sio hapa, kutokea kule. Sikuwajua. Kwa nini? Shetani ameshajua mnatakaje kusifiwa. Kwa hiyo unaombea mtu anapona, shetani anaweka uzima bandia kwa yule mtu. Mtumishi unajisifia. Hebu tuongeeni ukweli. Watu si mnawasaidia roho ya umaskini na kutoka kwenye roho ya umaskini. Asimame mtoto mmoja aseme hivi, kweli mimi nilikuwa maskini, baada ya nabii kuniombea akatoa roho ya umaskini kwangu, nimefanikiwa sasa hivi na uwezo wa kuchangia huduma 50,000. Hata mmoja asimame akaambia prophet, kweli hakuna. Tunawaombea watu wanaondoka, wanashuhudia tu pale kwamba Mungu amenisaidia, lakini ukweli kwamba ukiangalia maisha yao bado wako pale pale. Unajua kwa sababu gani? Mimi Dennis siamini katika deliverance, siamini katika ukombozi huu wa mtu kudondoka mapepo. Mimi siamini katika huo. Mimi naamini katika ukombozi wa kifikra. Yaani ukombolewe fikra zako, yani ujue haki zako kama mtu wa Mungu, uelewe unatakiwa uishije ili baraka yako ije. Hivi unajua kuna watumishi wengi ni mawakala wa shetani afu hatujui. Wengi mno. Wengi ni mawakala wa shetani kabisa. Wanatumia neno lakini ukweli kabisa ni mawakala wa shetani. Mimi nitakwambia kanisa lolote ambalo linadili na jambo moja tu, nafsi za mtu, yani utu wa mtu, yani kawaida tu huku nje. Yani ubarikiwe, uinuliwe, ufanikiwe, utolewe mapepo, uponye magonjwa. Ndio ajenda ya kila siku. Hawajali kuhusu kiroho chako. Hilo kanisa ni la shetani, liko hapa duniani lakini na nani? Na shetani. Niambieni mimi ninyi watu wa Mungu, Biblia tunaisoma, si hapa. Nionyesheni huku ibada ya ukombozi wa familia huku. Nionyesheni kama mmesha kuiona. Ambayo hii si ndio mfano wetu? Si ndio kielelezo? Nionyesheni ambako kuna ibada ya ukombozi wa familia ambayo watu wanapakwa mafuta, wanadondoka, wanapewa keki za upako, wanapewa sijui ni nini. Umeona huko? Huku unafunguliwa kwa ufahamu. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Kwa hiyo swali ni kuifahamu kweli. Kweli ni ipi? Mungu anasemaje katika hali yangu hii? Sipati watoto. Je, Mungu anasemaje kwenye hali yangu hii ya kutopata watoto? Unaangalia huku. Mbona uchumi wangu hauko vizuri? Mungu anasemaje kwa habari ya uchumi? Unaangalia huku. Wewe kwa akili zako unadanganywa kwamba eti uwekewe mkono hivi hela zije. Ay. Flora, Bwana ananiambia atakuinua sana. Sasa nakuwekea mkono. Baada ya kuwekea mkono wa kinabii. Mkono wa kinabii. Wewe kuna mkono wa kinabii? Mkono wa kinabii. Siku hizi ukiingia kwa mtandaoni ibada ya kinabii. Sasa jiulize, ibada ya kinabii. Unajua ibada ya kinabii ipoje? Ibada ya kinabii maana yake nikija hapa nazungumza kile ambacho Mungu ameniambia. Ndio ibada ya kinabii. Maana yake Mungu amesema mezini tubuni. Mungu amesema mmekuwa waongo sana tubuni. Mungu amesema hamfanyi hivi na hivi tubuni. Hiyo ndio ibada ya nini? Ya kinabii. Sasa ibada ya kinabii, Bwana amekupa kutawala, utaweka guu lako pale kwenye biashara nayo itafunguka, na hii ni ibada ya kinabii.
Hiyo si ibada ya kinabii, ni ibada ya maokoto. Tufanye nini basi? Tuendelee na dhambi kwa sababu neema ipo? Hasha. Sisi tumeshaifia dhambi. Ya nini tena kuishi katika dhambi? Amen. Dhambi huharibu mahusiano kati ya mtu na Mungu wake. Dhambi inaharibu mahusiano kati ya mtu na Mungu wake. Hakuna kinachoharibu mahusiano kati ya wewe na Mungu zaidi ya dhambi. Dhambi inakufanya wewe uwe mbali na Mungu, mahusiano yanaharibika. Amen. Mungu alikuwa na tabia ya kumtembelea Adamu bustanini pamoja na mkewe kila siku jioni. Kila siku jioni alikuwa ni utaratibu. Mungu anaenda bustanini kuwatembelea hawa na kuwauliza siku yenu imeendaje? Kila kitu kimeendaje? Kila kitu kipo vizuri, safi. Mungu anaondoka zake kila siku. Lakini shetani akaja akaharibu mahusiano. Na nilikwambia juzi kwamba lengo hasa la shetani kuwahi kuharibu mahusiano, alikuwa hataki kizaliwe kitu ambacho hakijawahi kufanya dhambi. Kwa sababu hebu waza, wangezaliwa watoto kabla ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, maanake wale watoto wangekuwa ni watakatifu, pengine wenyewe wangezaa vilivyo vitakatifu. Kwa hiyo maanake dhambi kwa namna moja au nyingine isingeenea kwa kasi, kwa sababu kuna kizazi ambacho hakijawahi kugusa dhambi. Kwa hiyo kwa nini shetani aliwahi mapema bustanini kuharibu mahusiano? Hakuwa akitaka kizaliwe kitu ambacho ni kitakatifu. Kwa hiyo aliwahi kabla ya Adamu na Hawa hawajajuana kimwili. Maana ukizaliwa tu una asili ya nini? Una asili ya dhambi, hata kama hujawahi kufanya. Kwa hiyo kama wangezaliwa watoto kabla ya dhambi kuja bustanini, kama wangezaliwa watoto, tungekuwa na kizazi ambacho hakijawahi kugusa nini? Dhambi. Hebu waza kwa mfano, mimi Dennis nizaliwe kwenye familia ambayo hakuna maskini. Unadhani mimi nitaishi maskini? Nitaishi maskini? Nazaliwa kwenye familia ambayo hakuna umaskini, yaani umaskini haupo. Nitaishi maskini? Hapana. Kwa hiyo ukiona naishi kwenye umaskini, nimezaliwa kwenye familia yenye umaskini, ndio maana. Wewe ukizaliwa kwenye familia ambayo hamnaga magonjwa, utaumwa? Huwezi kuumwa. Kwa hiyo shetani alicheza mchezo mapema, akajua ni haribu mapema kwenye mzizi huku. Ndio maana wote waliozaliwa baadaye wana asili ya nini? Ya dhambi. Si ndio? Sasa angalia, Mungu alikuwa na ratiba ya kutembea bustanini kila siku jioni. Lakini baadaye, baada tu ya dhambi, mahusiano kati ya Mungu na wanadamu yakawa yamefanyaje? Yamekatika. Kwa Mungu hana muda tena wa kuwatembelea jioni. Kilichotokea aliwafukuza wapi? Bustanini. Kwa hiyo kumbe kila mara unapofanya dhambi unatolewa kwenye nafasi yako ya urithi kiungu. Kila mara unapofanya dhambi unafukuzwa, tena sio unatolewa, unafukuzwa kwenye nafasi yako ya urithi kiungu. Yaani kuna namna unatakiwa urithi vitu kiungu, ila ukifanya dhambi tu unafukuzwa. Hukutakiwa kuumwa, ila kwa sababu ya dhambi magonjwa haya hapa. Hukutakiwa kupata hasara, ila kwa sababu ya dhambi hasara hizi hapa. Hukutakiwa kuteseka, ila kwa sababu ya dhambi mateso haya hapa. Kwa hiyo kila mara unapofanya dhambi unafukuzwa kwenye nafasi yako ya urithi kiungu. Kila mara unapofanya dhambi nini kinatokea? Unafukuzwa kwenye nafasi yako ya urithi kiungu. Kwa hiyo unatakiwa urithi kitu fulani kiungu, yani kiungu kabisa, ila dhambi inakufanya huwezi kurithi tena. Imagine dhambi ilivyo mbaya. Dhambi imeondoa uwepo wa Mungu wa physically. Dhambi kwa mwanadamu. Mungu alikuwa na mpango wa kuwatembelea kila jioni, ila dhambi imewafanya wasitembelewe tena. Angalia dhambi inachokifanya. Dhambi ikija kwenye maisha yako, moja ya kitu ambacho dhambi inafanya, inakuhukumu wewe mwenyewe. Yaani inakuambia kabisa kwamba wewe ni hufai. Ukipiga magoti kuomba, unaiona mbele yako. Ujasiri unakosa. Unataka kuomba kitu fulani, usipojibiwa unasemaje? Kwa sababu mimi nina dhambi. Just imagine. Yaani dhambi inakuhukumu. Ukiomba, mbona mimi Mungu unitendei? Usipotendewa unasemaje? Kwa sababu mimi nina dhambi. Wakati kuna wenye dhambi ambao wanatendewa, ila kwa nini wewe? Wewe ni wa Mungu, wale wa kule. Shetani hawezi kumpiga vita mzinzi. Yule ni wa kwake. Amen. Hebu tuongeni basi watu wa Mungu. Shetani hawezi kumpiga vita muongo. Yule tayari ni wa kwake. Shetani hawezi kumpiga vita mwizi. Yule tayari ni wa kwake. Kwa nini Wakristo wengi maisha yao ni magumu sana kuliko watu wa gizani? Nitakwambia kitu. Watu wa gizani tayari wapo kwa shetani.
Wanakula mema ya upande ule wakisubiriwa na hukumu ya milele. Wewe kwa Mungu huku hutaki kuchanganya, mara mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Mungu hawezi kushiriki hapo. Kocha kufanya ni nini? Shetani lazima akupige vita ili uone kwa Mungu hakufai, urudi kwake. Na ndio maana dada umeokoka, unampenda Mungu, lakini kuna danga hili hapa, nataka nikupe hela. Mbona kwa Mungu hawaji? Wanataka kukupa hela, mbona hawaji? Mbona atokei mtumishi wa Mungu tu ambaye anakupa hela bila kutaka mapenzi? Kwa nini? Kwa hiyo ujue hiki jinsi ya kushinda dhambi. Elewa kabisa kwamba unapofanya dhambi unaharibu mahusiano yako binafsi na nani? Na Mungu. Ni mpango wa Mungu kila mwanadamu awe na mahusiano binafsi na Mungu. Mahusiano binafsi. Unajua mahusiano binafsi ni yapi? Haunitegemei mimi kwa chochote. Yaani una uwezo wa kumsogelea Mungu wewe kama wewe na ukaongea naye wewe kama wewe. Yaani tukikutana, wewe umemsikia Mungu kivyako na mimi nimesikia Mungu kivyangu. Ninachokifanya nakupa neno la wakati huo, lakini wewe mwenyewe una mahusiano yako binafsi na nani? Na Mungu. Kwa hiyo unapoisogelea dhambi hii ingie kwenye akili yako tena ikae kwamba nabomoa, navunja, naharibu, nakatakata mahusiano yangu na nani? Na Mungu. Narudia, unapofanya dhambi yoyote au unapotaka kufanya dhambi, hiki kije kwenye akili yako. Kitu gani? Kwamba unabomoa, alafu unaharibu, alafu unakatakata, alafu unavunja vunja, alafu nini? Mahusiano yako na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Hebu waza umevunja mahusiano na Mungu, ulinzi utakuwepo? Kwa nini ni Wakristo na tunaumwa? Kwa nini? Kwa nini sisi ni Wakristo? Hapo inasema hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa nini bado magonjwa hayaishi? Kwa nini? Tumebomoa mahusiano yetu na Mungu. Kwa nini maskini wakati yeye amefanyika maskini ili sisi tuwe matajiri? Jibu ni nini? Tumebomoa mahusiano yetu na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Kwa nini vitu haviendi? Tumebomoa mahusiano yetu na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Veronica, kwa nini huna gari? Kwa nini huna gari mpaka sasa hivi? Wakati kuna dada kama wewe ana gari huko mtaani na amepewa jamaa mmoja tena hajawaza mara mbili. Yaani kaenda tu kamnunulia gari kampatia. Wewe umeokoka, mbona una gari? Kwa nini?
Kwa sababu nilibomoa mahusiano pamoja na Mungu.
Ulibomoa mahusiano yako karibu na pamoja na Mungu. Mungu haishiwi chochote kukupa wewe gorofa. Mungu hapungukiwi chochote. Mungu hapungukiwi chochote kukupa wewe chochote. Yaani hamna chochote ambacho Mungu anapungukiwa kukupa wewe. Mungu ana vyote, vyote ni vya kwake. Fedha, dhahabu ni mali yake, si ndio? Kwa hiyo hapungukiwi chochote kukupa wewe chochote. Lakini kwa nini Mungu hakupi chochote? Unakitafuta kwa nguvu na jasho, kwa sababu umebomoa mahusiano yake na wewe. Hamna mahusiano tena. Amen. Okay. Hapa ni Mungu, hapa ni wewe. Hapa katikati kuna Yesu kama daraja. Manake ili umfikie Mungu pale inabidi upite juu ya daraja. Daraja ni nani? Ni Yesu. Kwa Yesu amelala chini kama daraja. Maana amesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwangu, si ndio? Yesu anakuuliza swali hili. Mimi nilisema wapendeni adui zenu tena mwaombee, si ndio? Hiyo ni kauli ya nani? Ya Yesu. Yesu ni nani? Ni njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwa nani? Kwa Yesu. Yesu anasema hivi, mlisikia toka zamani, wapendeni wanaowapenda na wachukieni wanaowaudhi, si ndio? Lakini mimi Yesu nawaambia, wapendeni adui zenu tena mwaombee. Ni kauli ya nani? Ya Yesu. Amesema mlisikia toka zamani kwamba wapendeni wanaowapenda, wachukieni adui zenu. Lakini mimi ambaye ni daraja na bila mimi huwezi kwenda kwa Baba, nakwambia hivi, wapende wale wanaokuchukia. Alafu usiishe tu kuwapenda. Fanyeje?
Tuwaombee.
Okay. Mara ngapi umehudhuria zile ibada za adui zako afe? Mara ngapi umezihudhuria na umemuua adui yangu? Adui yangu katika jina la Yesu utakufa, adui yangu, na ukatakata adui yangu. Alafu wakati huo unataka utembee kwenye daraja la Yesu kuelekea kwa Mungu. Kauli yake amesemaje? Wapende adui zako.
Au waombee.
Unajua kuna watu waweza sinielewe. Hebu tuende kwenye maandiko. Mathayo 5:43. Angalia kitu cha ajabu sana. Mimi kitu kitaniumiza sana kichwa.
Maombi, adui zako wameangamizwa, adui zako wanakufa kabla yako. Ha, jamani, mimi nilidhani tunaishi kwa kulingana na Biblia inavyosema. Na hii ni kauli sio ya Mtume Paulo. Flora, hii sio kauli ya Petro. Utasema ni Petro mwanadamu, pengine labda alikuwa kwenye mudi nzuri. No, ni kauli ya nani? Ya Yesu mwenyewe. Yesu anasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa, si ndio? Mmesikia kwamba imenenwa, umpende, tusome basi pamoja, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Kwa hiyo Yesu alikuta hii kauli duniani alipokuja. Watu walikuwa wanapenda jirani zao na kuwachukia adui zao. Adui ni nani? Yeyote ambaye hakutakii jema ni nani? Ni adui yako. Yeyote ambaye hana faida na wewe na anakutakia mabaya ni nani? Ni adui yako. Kwa kulingana na kanuni za kiduniani hapa, inakupasa ufanyeje? Umchukie. Kanuni za duniani zinakuambiaje? Mchukie nani? Adui yako. Lakini jirani yako anayekupatia chumvi ukiishiwa, umpende. Rafiki yako anayekualika kwenye sherehe, umpende. Sasa Yesu ambaye ni njia ya kwenda uzima anakuja kupindua meza. Anasemaje? Anasema hivi, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanao waudhi. Swali langu ni hili, tunataka kwenda mbinguni hatutaki? Kanisa naomba mnijibu, tunataka kwenda mbinguni hatutaki? Kanisa naomba mnijibu, tunataka kwenda mbinguni hatutaki? Kanuni ya Yesu inasemaje? Wapendeni adui zenu, tena waombeni wanao waudhi.
Waudhi.
Swali langu ni hili, mara ya mwisho kupiga magoti kumwombea adui yako ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho kupiga magoti, Baba, katika jina la Yesu, jirani yangu hapa ananionea wivu, mimi naishi vizuri na mke wangu ananionea wivu, na naomba yeye Bwana mpe amani kwenye ndoa yake, mpe furaha kwenye ndoa yake, ili na yeye afurahie ndoa yake kama anavyofurahia na mimi. Mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Mungu tazama, nilikuwa natakiwa niolewe na Yohana, lakini fulani kasababisha Yohana ameniacha. Mungu naomba msaidie fulani aliyesababisha Yohana kuniacha apate wa kwake, ili nikipata wa kwangu asinionee wivu. Ilikuwa ni lini? Manake tunatazamia kwenda mbinguni na tunaamini kabisa tumeokoka twenda mbinguni, lakini sheria ndogo ndogo ambazo mwenye mbingu yake ambaye ameenda kuiandaa tukaishi milele ameweka kama sheria, hatuishi, hatuishiki, hatuifuati. Alafu tunajidanganya tunaenda mbinguni. Mbinguni tunaenda mbingu gani tunaenda? Hatuwezi kwenda mbinguni. Mmesikia toka zamani, wapendeni jirani zenu, wachukieni wanaowaudhi. Lakini mimi nawaambia wapendeni jirani zenu, safi safi, lakini wapendeni na nani tena? Na adui zenu, na msiishie tu kuwapenda. Yesu anasema hivi, hao jirani wapendeni fresh, ila adui wafanyeni vitu viwili. Kwanza mwapende, alafu cha pili muombee. Maana yake inabidi ufunge na kuomba, muombee adui yako afanikiwe. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajione kwa macho. Hamna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu. Nyie mmeomba mara ngapi maadui? Adui kufa katika jina la Yesu, utazikwa kabla yangu, utakufa kabla yangu. Lini? Mimi nikisoma Biblia naogopa. Naongea wanacheka, lakini mimi nakwambia ukweli, mimi naogopa kwa sababu najiuliza kama Chacha ni adui yangu alafu sijamuombea, maana yake nimekosa utii. Naenda mbingu gani? Una maadui huna? Una maadui huna? Maadui unao. Lini uliomba kwa ajili yao? Yesu angerudi leo kabla hili neno kuja kwako. Ha? Yesu angerudi leo kabla hili neno kuja kwako. Tuna watumishi ambao anakuambia usiku wa kumwangamiza adui yako ni ibada. Kwenye bango kubwa, bango la ibada limeandikwaje? Usiku wa kuangamiza adui yako. Unamwangamiza adui yako kwa nguvu na kwa damu ya aliyekuambia mpende adui yako. Hebu wazeni jamani, Ukristo ulipofikia. Kila kanisa Tanzania hii, mimi naongea Tanzania kwa sababu niko hapa kwa sasa na mimi ndo ni in charge. Mimi ndo nimepewa injili ya wakati huu. Sijui mtu mwingine. Simaanishi kwamba mimi ni bora kuliko wengine, sitaki kujua hilo. Ila ninachojua ni kwamba mimi ndo nimepewa injili ya kuiandaa kanisa kwa sasa. Niko peke yangu Tanzania. Kwa hiyo ukinisikiza, nisikize kama mtu ambaye unasikiza mtu sahihi mwenye ujumbe sahihi kwa wakati sahihi. Tuwazeni hiki kitu. Fuatilieni. Sasa hivi hata ukiingia kwenye mtandao, ukiangalia mabango ya ibada ya leo, Operation Komboa Familia, Operation Komboa Uchumi, Operation Komboa Angamiza Adui.
Usiku wa kuwazika adui zetu. Wale wa Misri hautawaona tena. Ni maadui yao. Unakuta mtu uko busy anaambiwa nyonga adui yako, na nyonga kwa jina la Yesu, na nyonga kwa jina la Yesu. Yaani Wakristo kamili tunakuja kushuhudia mabaya yakiwapata watu tu kwa sababu tumeomba. Baba nabii, toka umenitabiria ya kwamba adui zangu wataangamia. Nimeamka asubuhi na jirani yangu anaumwa. Hey, are you serious you love God? Kuna upendo wa Mungu kweli hapo? Yaani unafurahia adui yako anaumwa kwa sababu kuna matamko utamkiwa kanisani. Alafu tunataka kwenda mbinguni. Mbingu ipi kama sio ya Kichina? Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwa Yesu. Yesu anasema hivi, sheria nyingine ni hii nawapa. Tena hii ni kubwa. Upendo. Hiyo ni kanuni, ni sheria. Sio jambo la hiari, ni sheria. Unajua maana sheria? You must follow. Lazima ufuate. Nini? Upendo. Jiulize, unampenda mtu? Hamna mtu ambaye unamchukia kwenye maisha yako. Na hajasema umpende nani, umwache nani? Kasema upendo. Maana yake anayekuudhi mpende, anayekupenda mpende. Haya, tujiulize. Do you love everyone around you? No, there are people in our lives. They are hurting us. Na Mungu alivyo ajabu, atakuletea watu ambao wanakwaza. Yaani ili tu akupime, si unampenda? Mungu anakuletea watu ambao wanakwaza kabisa. Kaka amekuja, dada nakupenda, nataka nikuchumbie, nataka nikuoe. Safi. Dada unajiachia moyo huo, kaka chukua. Kaka hapo mbele anaondoka zake bila hata taarifa. Yaani umeachika bila taarifa. Wewe kaka, mbona sikuelewi? Mimi mwenyewe sikuelewi vile vile. Yaani namchukia sasa hata kumsikia. Umesha naswa. Sitaki hata kumsikia. Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Mpende. Na usisite kwenye kumpenda. Fanyeje tena? Muombe. Kwa hiyo dhambi inaharibu nini? Mahusiano kati ya sisi na nani? Na Mungu. Warumi 3:10 inasema hivi: kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Si ndio eh? Hakuna mwenye haki hata mmoja. Kwa hakuna mwenye haki, maana yake wewe kama wewe hapo ulipo huna haki yoyote, sio mwenye haki. Anayekufanya wewe na haki ni nani? Ni Yesu. Yesu akija ndani yako ndio unahesabiwa mwenye haki, kwa sababu ya kuishi vile atakavyo yeye. Chini sasa kwenye 23 ndio nakwambia, kwa sababu wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hakuna mwenye haki kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mimi dhambi nimefanyia wapi? Sijaiba, sijazini, sijafanya hivi na hivi. Je, adui yako nampenda? Dhambi. Je, adui yako namuombea? Dhambi. Mbona sijafanya dhambi? Umetenda tayari. Umetenda tendaje? Hukuiba, hukuzini, hukusema uongo, hujaishi kanuni. Kanuni natakaje? Upende adui zako na waombee. Hujafanya. Amen. Kitu kinachokusaidia kushinda dhambi, na tutamalizia hapa. Kama sasa unataka kushinda dhambi kivyepesi, yani ni njia nyepesi ya haraka ya kushinda dhambi, kuwa na jambo ambalo kukamilika kwake unamtegemea Mungu tu basi. Yaani anzisha mambo, likisha anzisha lingine, likisha anzisha lingine. Yaani kuwa na vitu ambavyo kukamilika kwake unamtegemea nani? Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hivyo vitu vinataka Mungu awe na wewe, na wewe hutakubali kukosana naye, kwa sababu ukikosana na Mungu hivyo vitu havitaenda. Kwa njia ya haraka itakayokusaidia ushinde dhambi, kuwa na jambo ambalo kukamilika kwake kunamtegemea Mungu tu. Kwa mfano, mimi Dennis, kazi yangu ni kuwahudumia watu. Ili nikuhudumie wewe ubarikiwe na ujengeke, lazima Mungu anipe ujumbe. Kwa hiyo nikifanya dhambi, nitakuja hapa nitapiga story. Kuna makanisa mimi napata taarifa na watu wanaosali huko. Wanakuambia mtumishi, tunapigiwa tu hadithi. Yaani mchungaji anafika pale, anasema leo tutajifunza kwa habari labda ya ushindi katika imani. Ndio ujumbe, si ndio? Ushindi katika imani. Baada ya hapo mtumishi anasimulia kuhusu ufugaji, kuhusu mashamba, kuhusu mpira, kuhusu vitu vitu tu. Watu wanakuwa excited, wanacheka, wanafurahia, wanapumbazwa, siku zinaenda. Mimi nataka niwaambie jambo moja, roho iwaume. Kila siku watu wanakufa, na wanaokufa wanaenda motoni, na wanapita kwenye mikono yetu watumishi, na tutalaumiwa kwa kutowaambia ukweli. Tunaogopa kuwapoteza. Kuna watu wanapoteza hapa kanisani, nyinyi ni mashahidi, kwa sababu ya kukemea dhambi. Uongo kweli? Hicho tu. Fulani kuja kwa Yesu ukiwa na dhambi ni sawa, sio shida. Ila kubaki kwa Yesu ukiwa na dhambi ni tatizo.
Njoo kama ulivyo kwa Yesu, sio shida. Njoo na ulevi, njoo na pombe, njoo na kila kitu kwa Yesu. Sio sawa. Hata mwenyewe alisema hivi, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo ya nini? Ya dhambi. Si ndio? Nitawapumzisha. Sasa wewe mbona upumzishwi? Mbona upumzishwi wewe? Hii tabia sio nzuri. Ah, mchungaji unafuatilia sana. Ameondoka. Sasa ukiwa na kitu ambacho kinamtegemea Mungu kukamilika kwake, kitakufanya mara zote ujichaji mbele za Mungu. Kwa mfano, mimi Dennis, maisha yangu yanaendeshwa na Mungu kwa namna yoyote ile. Mimi sitegemei maokoto. Sitegemei maokoto, si ndio? Kwa ili mimi niishi, nijilipia ada, mambo yangu yaende, lazima Mungu niwe naye vizuri. Kwa sababu kama Mungu akikugusa ukinipa 100,000, ni kwa sababu na Mungu tuko vizuri. Haya sasa mimi nimevuruga na Mungu sasa. Nimevuruga na Mungu. Atakusemesha uje unipe 100,000? Hawezi. Kwa anzisha vitu ambavyo vinakufanya yani kukamilika kwake ni Mungu tu anasaidia. Huna namna nyingine yoyote. Kuwa na maono ambayo yanamhitaji Mungu kukamilika kwake. Ukiwa na maono ambayo kukamilika kwake yanamhitaji Mungu, hawezi kufanya ujinga. Una project unataka kuanzisha, una kampuni unataka kuanzisha, una biashara unataka kufanya, una jambo unataka kufanya. Na hili jambo najua you only need God. Unamhitaji Mungu tu pekee. Unataka kufanya dhambi, anakuambiaje? Utapoteza kile unachotaka kufanya. Unataka kufanya dhambi, utapoteza ile kampuni unataka kuianzisha. Unataka kufanya dhambi, utapoteza ule mradi. Kwa jambo ambalo umelianzisha kwa kuwa unamtegemea Mungu akusaidie likamilike, litakusaidia kubaki katika utakatifu hata kama hutaki, kwa sababu hilo jambo kukamilika kwake linamhitaji nani? Mungu. Hivi ikitokea Mungu anakuja leo hii nakosa mbingu kwa mavitu haya ambayo ameshanifundisha, nitakuwa mjinga kiasi gani? Kwa sababu najua kabisa kwamba kwenda mbinguni ni utakatifu. Utakatifu ni nini? Ni kujikana. Yesu anasema hivi, mtu yeyote akinipenda mimi ajikane nafsi yake anifuate. Nafsi ni na kujikana nafsi yake ni kupi? Chochote ambacho unaona mwili unaona ni haki yake na hakimpendezi Mungu, unakikatalia, unakatalia mwili. Mwili unakuambia hivi, majira kama haya unahitaji shi, si ndio? Mwili unakuambia majira kama haya unahitaji nani? Shi. Alafu naambiaje mwili? Ni kweli unahitaji shi, lakini kwa sababu nampenda Mungu sitaki shi, na kunyima shi. Kwa hiyo unajikata, unaepuka dhambi ya uzinzi na uasherati kwa sababu ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya dhambi sana, upendo wake kwa Mungu haujakolea. Bila sema hivyo, ukinipenda utazishika. Kwa mpaka naenda kuzini, kuna kiwango cha upendo sina kwa Mungu. Mpaka nasema uongo, kuna kiwango cha upendo sina kwa Mungu. Mpaka nafanya dhambi yoyote, kuna kiwango cha upendo sina kwa Mungu. Ukinipenda utazishika amri zangu. Watu wa Mungu, hebu tudhamirieni kumpenda Mungu. Na inawezekana. Dunia ina vitu vingi vya kuchosha, vingi mno. Alafu nitakwambia kitu. Unakufa kesho. Umesemaje? Unakufa kesho.
Unakufa kesho.
Sasa usiseme unasema ninakufa kesho. Nimesemaje? Ninakufa kesho. Hata mimi ninakufa kesho. Kuna mtu atakufa kesho kutwa? Wewe tangu umezaliwa ushawahi kuona kesho? Kesho ishawahi kufika? Haijawahi kufika. Kesho ikifika inakuwaje? Inakuwa leo. Alafu kesho nahamia kesho, si ndio? Kwa kesho haijawahi kufika. Kwa hiyo nikisema wote hapa tunakufa kesho, maana yake ni kwamba any time tunafanyaje?
Unakufa.
Daudi, hebu waza ule muda ambao huna uwezo wa kunyanyua kinywa tena, huna uwezo wa kuongea tena, huna uwezo wa kufanya chochote tena. Unajua kabisa naenda kwenye moto wa milele maisha yangu yote, eti kwa sababu ya dhambi ya uongo, eti kwa sababu ya dhambi ya uzinzi, eti kwa sababu ya dhambi ya kushindwa kutokuwa mwaminifu kwa Mungu. Just think about that. Moto wa milele, sio moto kidogo mzee, a very heavy fire. Si ndio? Moto wa milele. Yaani unaingia kwenye moto wa milele sio tu kwa sababu umeua, sio kwa sababu umekaba mtu kama milionea, ni kwa sababu ya uzinzi, uongo, uasherati, vitu vidogo vidogo kama hivyo. Alafu sasa una uwezo wa kuvikataa. Mimi nikiamka asubuhi kila saa, kila siku, yaani kitu kimeweka kwenye akili yangu. Kila nikiamka asubuhi naona kama nina muujiza pekee. Yaani nimeamka asubuhi ni mzima. Jamani ni mzima kabisa, eti nilikuwa nimelala sijitambui. Alafu naamka nafungua macho pa na akili timamu, ni mzima. Sasa mimi namshukuru sana Mungu. Baba nakushukuru, umenipendelea tena nimeiona siku ya leo. Mungu Baba, inawezekana kuna namna yoyote nimekosea kwenye mawazo yangu, nitakase. Nikitembea hapa katikati nakumbuka muda wote, najitakasa muda wote. Sitaki kuikosa mbingu. Paulo akaongea kauli moja ya kishujaa sana. Na Paulo hakuongea kauli akiwa anacheka. Paulo amehubiri injili, watu wameiva, wamesikia injili ya moto, wamechoma mioyo yao.
Wakaja wakamkabidhi Yesu maisha yao. Paulo namsikia ananyanyua mikono anasema hivi, Baba, nisije nikawa wa kuwahubiria watu wengine alafu mimi nikaachwa. Inauma kiasi gani? Inauma kiasi gani? Tumekuwa miungu watu kwa watu. Kuaminisha kwamba eti sisi ndio walinzi wao, sisi ndio kila kitu kwenye maisha yao. You don't need me. Hauhitaji mimi kwenda mbinguni. Unahitaji chakula cha kimungu ambacho nakupatia. Mimi siwezi kulinda kwenye biashara zako, sina uwezo. Mimi siwezi kuwa cover ya ulinzi kwenye ndoa yako eti kwa sababu namwamini nabii ndoa yangu itaenda vizuri. No, amini neno la kupatia ndio ulinzi wako. Na ile neno sio la kwangu, liwe neno la Mungu na ulifuate na ulitii. There's life after this one. Kuna maisha baada ya haya hapa. Itakusaidia nini sasa kupata kila kitu? Okay, una hela, una magari, una watoto wazuri, una kila kitu. Alafu unakufa unaenda motoni. Imekusaidia nini sasa? Tajiri mmoja akavuna kila kitu, akasema sasa nitabomoa ghala yangu dogo, nijenge ghala kubwa niweke, afu niambie nafsi yangu, kaa uburudike ule ushibe uenjoy maisha. Si ndio? Afu hapo hapo Mungu akamwambia, mpuzi wewe, pumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka. Sio Mungu anaitaka. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakufa kwa sababu Mungu ametaka, na kuna watu ambao wanakufa kwa sababu shetani anataka. Biblia inasema hivi, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Kumbuka hajasema ninaitaka, amesemaje? Wanaitaka. Kina nani? Nadhani ni Mungu? No, shetani. Shetani mara zote anapokuwa anakuita kwake, hakuonyeshi mabaya, anakuonyesha tu mazuri. Njoo huku pombe marafiki, njoo huku. Kuna wimbo unaimba furaha ni kulewa na marafiki, furaha, si ndio? Lakini nakwambia ukishalewa siku ukifa, usiku na marafiki, unaenda peke yako motoni. Badilika mtu wa Mungu. Ukiwa peke yako, ishi maisha matakatifu. Hamna anaye kuona hata mmoja. Wewe mwenyewe kuwa mlinzi wako wewe mwenyewe. Just be there all the time. Amua kumpenda Mungu. Amua kuishi maisha matakatifu. Mimi naomba niwaambie kitu chochote, kitu kinakika kwenye akili zenu. Ibada ya maana yoyote ile kwenye maisha ni ile ambayo inakupeleka kwenye toba. Kuna kitu Mungu alinifundisha wiki hii, akaniambia hivi, injili yoyote inayopigiwa makofi sio injili. Biblia nzima hakuna mtumishi aliyehubiri akapigiwa makofi. Hakuna. Injili yoyote inayopigiwa makofi na kila mtu wa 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 wa, sio nini? Injili inabidi ikuchome moyo wako, kukukagua kila siku uko vizuri. Yaani injili kazi ni kukupiga x-ray kwenye moyo wako. Huna dhambi, huna dhambi hii, huna dhambi hii. Kwa mtumishi akija hapa anarusha jiwe gizani, pa kwa wezi. Ah, umetoka. Maana yake hajakupata hilo jiwe, si ndio? Pa kwa waongo, ah, umekwepa. Kwa waongo we haupo. Mtumishi anarusha lingine la uzinzi, ah, haupo. Anarusha lingine, ah, kwa chukia adui zako, ah, unasema hapa nipo. Unaumia moyo wako. Unasemaje? Mungu, nimegundua sikuwa sahihi. Hapa kwanza unabadilika, na unabadilika, unafanya unampendeza Mungu. Amen. Hatuwezi kufanya mambo mazuri bila kudhamiria. Na hatuna namna yoyote tunaweza tukaenda mbinguni kama hatujaishi kwenye kweli ya Kristo. Na hii ndio kweli ya Kristo. Mimi sina faida yoyote wewe kwenda mbinguni. Mimi kinachokifanya, nafanya kazi ya mwito wangu. Amen. Nafanya nini? Kazi ya mwito wangu. Nimeitwa kuhubiri hiki. Lakini lazima uamue wewe kwenda mbinguni. Na unaamuaje? Unatakiwa ujue kipi hupaswi kufanya na kipi unapaswa kufanya. Inawezekana kuna aina ya maisha unayoishi hauyapendi na unajaribu kuyaacha ila huwezi kuacha, umeshindwa. Kuna namna ambayo unatamani kila leo kuacha tabia fulani lakini unashindwa. Mimi nitakwambia cha kufanya. Kubali kutoka moyoni mwako kubadilika. Amua huko ndani kwamba nimekuwa na hii tabia kwa muda mrefu, lakini sasa ni mwisho. Amua, alafu msaada wa Mungu utakujilia. Mkristo sio jina. Mkristo maana yake ni wa Kristo. Ukisema mimi ni Mkristo, maana yake wewe ni wa Kristo. Hauwezi kuwa wa Kristo kwa sababu ya jina, unakuwa Mkristo kwa sababu ya sifa. Nimesemaje? Hauwi Mkristo kwa sababu ya nini? Unakuwa Mkristo kwa sababu ya nini? Ya sifa. Yaani unaangalia Kristo yukoje, sifa za Kristo ni zipi. Alafu ili ujue kama wewe ni Mkristo, tunaangalia sifa za Kristo. Kwa hiyo nataka kuanzia sasa, hebu mfanye huyo rafiki yako. Soma la Mungu vizuri likusaidie. Weka huku, fahamu. Kuna muda unataka kusema uongo, neno utakuja tukwambia kabisa kwamba asemaye uongo ni wa shetani, kwa sababu shetani ndiye baba wa uongo. Kwa hiyo unataka kusema uongo, unasema kwa mimi nikisema uongo nimekuwa mtoto wa nani? Kwa sababu Biblia inasema hivi, shetani ni baba Wa uongo. Kwa hiyo na wewe ukisema uongo, maana yake ni mtoto wa nani? Kwa hiyo unataka kusema uongo, nakumbuka ile andiko inakusaidia. Songa mbele. Amen. Tubadilikeni tukamuone Mungu. Najaribu kuwaza ile siku ambayo inakuwa ni ya mwisho wewe kuwepo duniani. Yaani light kama ungekuwa unajua kesho unafariki, maandalizi yako leo yangekuwaje? Maana yake sidhani kama ungepata muda kutoka nje. Ungekaa ndani, ungetubu, ungeomba, ungeomba rehema, ungeomba rehema, ungeomba rehema ili kesho uende mbinguni. Lakini sasa bahati mbaya tumefichwa, hatujaambiwa ni lini tunaenda, hatujaambiwa. Kwa hiyo inawezekana leo ikawa siku yako ya mwisho kuwepo duniani. Inaweza ikawa kesho ndio siku yako ya mwisho kuwepo duniani. Kwa hiyo inabidi kila siku kwako iwe ni siku ambayo unaishi maisha matakatifu. Kila siku. Kila siku. Ukilala, kabla hujalala, Mungu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe. Jiepushe. Moja ya jambo lingine ambalo linafanya nyinyi mnakuwa wepesi kutenda dhambi, marafiki mlionao, mnakaa na nani? Mnaongea na nani? Biblia inakukataza kwenye Zaburi 1, hutaki kukaa na watu wenye mizaha. Kwenye Zaburi 1, hutaki kukaa na watu wenye mizaha, watu wenye utani utani mwingi, hutaki kukaa hapo, utajikuta tu umekosea Mungu kwa sababu ya maneno unayoyasikia. Kumbuka kila kitu unachokisikia huko ni taarifa. Kwa hiyo ukiwa na watu ambao ni waongo waongo, utajikuta nao umesema tu uongo. Jiepushe kwenye mazingira ambayo ni ya kupelekea kwenye kutenda dhambi. Jiepushe. Jiepushe. Furaha yangu mimi sio kukuona nafanikiwa hapa duniani tu. Hiyo sio furaha yangu kubwa, kwa sababu hata watu wa mataifa wanafanikiwa. Furaha yangu ni ufike mbinguni kwa sababu ya uongozi ambao Mungu amenipa kwako. Yaani nimekufundisha kuifikia kweli ya Kristo ukaenda mbinguni. Hakuna atakayeishi milele, hata ungekuwa na kila kitu utaondoka duniani. Swali sio kuondoka, kwa sababu kuondoka sio option, ni lazima. Swali langu ni kwamba nini kinatokea baada ya kuondoka? Baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Ukifa tu hapo hapo, sio kesho, unapata taarifa zako, wewe ni motoni. Just imagine, huwezi kurudi kutengeneza. Kumbuka yule tajiri ambaye ameenda akajikuta yuko kuzimu. Tajiri anasema tumeni watu waende wakaambia wale watu. Maana yake hata leo kuzimu hatamani wewe uende. Just imagine, aliko tu kuzimu hatamani wewe uende. Tumeni watu wakahubiri kule, waambie watu huko hapafai. Lakini ndo hamna namna sasa. Wewe bado uko hai. Kuna binti kama wewe amefariki, kuna mama kama wewe amefariki, kuna baba kama amefariki, kuna kijana kama amefariki, hana uwezo wa kutengeneza tena, hana uwezo wa kuomba toba. Wewe bado uko hai. Tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako. Waza. Waza. Alafu uone cha kufanya. Amen. Mungu mbinguni awabariki sana.